Arusha.
Tugeukie sasa katika sekta ya habari ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amevifungia kwa muda vituo viwili vya redio ambavyo ni Radio 5 ya Arusha na Radio Magic FM ya Dar es Salaam kwa kutoa habari za uchochezi na uvunjifu wa amani katika jamii.
Waziri Nnauye ametangaza hatua hiyo katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika leo katika ofisi za Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ikiwa ni na kusema serikali haitamvumilia au kuvumilia chombo cha habari kitakachotoa taarifa za uchochezi na uvunjifu wa amani. Tuungane na mwandishi wetu Happiness Sam ambaye ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio.
Ofisi ya Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye, ambapo waandishi wa habari wamejitokeza kuitikia wito, na ndipo hapo Waziri Nape akajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutangaza uamuzi wa kuvifungia kwa muda vyombo viwili vya habari kwa kutumia mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 28 mabano 1 cha sheria mamlaka ya mawasiliano Tanzania ya mwaka 2003.
Uamuzi wa kuvifungia vituo hivi umefikiwa baada ya kujiridhisha kuwa kipindi cha matukio kilichorushwa tarehe 25 Agosti 2016 muda wa saa 2 usiku mpaka saa 3 usiku katika kituo cha utangazaji cha Radio 5 cha Arusha na kipindi cha Morning Magic katika kipengele cha kupaka rangi kilichorushwa na kituo cha Radio Magic FM tarehe 17 mwezi wa 8 2016 kati ya saa 1 na saa 2 asubuhi vilikuwa na maudhui ya uchochezi unaoweza kuleta uvunjifu wa amani na hivyo kukiuka masharti ya kanuni ya utangazaji namba 5A, B, C na D.
Aidha, Waziri Nape Nnauye ameagiza kamati ya maudhui ya mamlaka mawasiliano nchini TCRA kuviita vyombo hivyo ili kusikiliza, kujadili na kutoa ushauri kwake juu ya mwendelezo au kusitisha adhabu hiyo.
Kwa hiyo tumevifungia kuanzia leo kwa muda. Wakati huo kamati ya maudhui itawaita, imeshawaagiza, watakutana nao, watazungumza nao na halafu watashauri hatua zaidi za kuchukua baada ya kuzungumza nao na kushauriana nao kutokana na uvunjifu wa kanuni uliofanyika kama nilivyozitaja.
Waziri Nape ametoa pongezi kwa vyombo vingine vya habari vinavyofanya kazi zao kwa kufuata kanuni na sheria ya vyombo vya habari nchini. Khalid Gangana, TBC.